Moja katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya ni Mbeya City dhidi ya Simba katika mfululizo wa michuano ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara msimu 2020-2021. Miamba hii inakutana kwa mara nyingine, ni kwa mara ya 15 tangu Mbeya City ilipopanda rasmi daraja kucheza ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, na timu hizi zimekuwa na takwimu tofauti tofauti. Kikosi cha Mbeya City kama kawaida kikiongozwa na kijana kinda kabisa Lameck Kanyonga kutoka kikosi cha vijana, wakati Harun Mandanda anaanzia kwenye bench. Hassan Mwasapili mchezaji mkongwe na mzoefu katika timu hii ya Mbeya City anaanzia kwenye bench, na hiki ndio kikosi cha mabingwa watetezi wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, kukiwa kuna mabadiliko kadhaa hii leo. John Raphael Bocco ameanza, Meddie Kagere akiwa anaendelea kuanza katika fursa, wakati Beno David Kakolanya anaendelea kuwepo kwenye bench akimuomba Mwenyezi Mungu kumwezesha katika tathmini ya dakika 90 kuanzia sasa. Naam, karibu sasa katika dimba hili la Sokoine hapa jijini Mbeya, ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, mchezo ambao unakwenda kwa kasi zaidi mapema. Mbeya City 0, Simba 0. Ni moja kati ya mchezo ambao wapenzi na mashabiki wengi macho na fikra zao zinaelekeza hapa katika shughuli hii pevu. Naam, huyu ni kocha mpya wa timu ya Mbeya City ambaye ni Matias Lule Salongo. Kwa wale ambao wanafahamu vizuri, huyu ni mtaalamu aliyebobea katika kufundisha soka la vijana wenye umri chini ya miaka 17 na miaka 20 kwa timu za taifa za Uganda. Benchi la ufundi la timu ya Simba Heroes Ren akiwa na msaidizi wake Suleiman Matola.
Naam, wakijaribu kuangalia.
Nikukumbushe kwamba huyu aliwahi kuichezea Simba. Haya, matumizi ya nguvu timu ya Mbeya City. Kibu Dennis, unapaswa uwe mtulivu na utumie zaidi akili kila mmoja, lakini mawazo na fikra zao kwa Meddie Kagere.
Naam, ni dhahiri kabisa.
Weka ndani kule, cheza bado. Said Hamis Ndemla. Haya, tayari kibendera cha mwalimu Mohamed Mkono kutoka Tanga, mwamuzi msaidizi wa kimataifa wa Tanzania, amethibitisha kwamba Simba alikwisha otea.
Naam, unaona kabisa.
Wadhohofu hali imeshinda magoli mawili tu, ikiwa ni ile waliotoka sare 1-1 na Azam, takriban magoli 17 katika michezo yao mitano ya mwisho.
Ni dhahiri kabisa kwamba ni mchezo mgumu, ndio maana pale awali nisema kwa timu zote mbili, kwa sababu Mbeya City,
Kapombe, Shomari Salum Kapombe, weka Hassan Dilunga, Kibu cheza madhambi, Hassan Dilunga akiugulia pata dhoruba katika harakati.
naam, ni Mpoki Mwakinyuke amemchezea ndivyo sivyo mchezaji huyu akaingia, lakini sasa unaona kabisa dhahiri kwamba vijana wa timu ya Mbeya City wanajaribu kukaba au kufika karibu katika uvu.
Toa vizuri maridadi kabisa, anajaribu kucheza tena Kenneth Kunambi, jaza na mimi na offside.
Kenneth Kunambi maarufu kwa jina la Chuma, ni tunda la Mbaspo Academy hapa Mbeya Tanzania. Ni mzawa huyu, ni mchezaji ambaye kwa kweli amekuwa mara kwa mara imara sana katika nafasi yake ya beki wa kushoto, wa kulia kumradhi.
Kibu weka vizuri, peleka mpira unakwenda nje, goal kick. Kibu ameonekana kuwa mtulivu, kimwangalia Kapombe, weka maridadi, hatari katika lango, cheza vizuri, kinaondosha kule Chama, Clatous Chama, weka ndani kule, weka kule, anacheza la haula.
Bull striker Meddie Kagere anajaribu kuangalia namna gani niweze na mimi kuongeza idadi ya mabao katika ligi kuu soka Tanzania bara hivi sasa.
Hii wachambuzi wetu watapata fursa ya kuizungumzia kama ni offside ama ilikuwa vipi ama la haula, lakini ndivyo ambavyo kwa namna yoyote ile yali hesabu zilishaanza kubadilika.
Na ndio maana yake ni juhudi binafsi ya goalkeeper kuangalia, kuwa na macho ya haraka haraka kuangalia mpira unakwenda wapi, unarudi wapi, unakwenda wapi. Pengine tayari ilikuwa Simba wanaandika bao la kwanza, kwa sababu unaona dhahiri kwamba mpira ule pale asingecheza vile goalkeeper huyu wa timu ya Mbeya City, mpira ulikuwa unaingia kimiani tayari. Bado unaona wachezaji wa Simba bado kila mmoja na hamu ya kutaka kufunga, kwamba mimi nataka lazima nifunge hapa. Kwa hiyo ndio nafasi kama nilivyoeleza pale awali, Simba wanakuwa na uchu, wanahitaji faida siku ya leo.
Ni mpira ambao tayari ulikwisha mpita mlinda mlango la almanusura ukagonga nguzo na kurudi kiwanjani, akawai tena mlinda mlango Lamek Kanyonga. Dilunga pita tena, Dilunga Kwa kutumia nguvu anakwenda kwa kasi na anamchukulia hatua za kinidhamu Mpoki Mwakinyuke.
Naam, Mpoki Mwakinyuke anapaswa kuwa makini lakini ndio hivyo tena, anapaswa kuwa mwepesi sana kwa sababu wachezaji
Chama tari katika lango la Mbeya City. Refa anasema, refa Martin Sanya anamwambia amka baba, penalty haitoki hivyo.
anakuwa ananidanganya au la, lakini tayari Meddie Kagere yeye mwenyewe alijua kwamba hapa mwamuzi lazima apige foul ya penalty au nini.
Ya bara weka kona huku, ndio tayari mpira unakwisha toka. Cheza tena Josh, marhaba. Wanasema utulivu ukizidi unaweza ukaitwa mzungu ama mchawi.
Kuchukuliwa na mchezaji huyu ambaye bado ana nafasi kubwa kuendelea na soka lake kwa sababu ni mchezaji ambaye ana umri mdogo, na namna gani pengine kocha sasa ameamua kufanya hivyo, pengine kuna kitu amekiona, hivyo tutarajie jema kutoka kwa mchezaji huyu ambaye ameingia hivi sasa kwa upande wa timu ya Mbeya City.
Martin Sanya ni moja kati ya waamuzi ambao ni wakali kweli kweli pale kiwanjani, hususan kuna matukio madogo madogo kama yanapotokea. Saidi Hamisi Ndemla alikuwa akizongana zongana. Haya, Mkude, Chama, Chama, Clatous Chama nawekwa tena vizuri, bado jaribu kucheza, anaingia kule, John Bocco nahodha wa timu ya soka ya Simba anawanyanyua mashabiki wa Simba katika dakika 32 ya mchezo na kufanya helwa helwa katika uwanja wa Sokoine hapa jijini Mbeya. Mlinda mlango Lamek Kanyonga akiwa hana la kufanya, na shughuli inaonekana sasa kuwa imebadilika hapa katika uwanja wa Sokoine Mbeya.
Naam, ni goli la 8 kwa John Raphael Bocco na assist ya 7 ya Clatous Chota Chama katika pambano hili. Naona shuhuda kabisa, mpira ulianzia Chama ndio akatoa pasi kwake John Bocco, naye kugeuka haraka sana kumshinda kabisa beki huyu wa timu hii ya Mbeya City na kuandika bao katika lango hili la timu la kusini la timu ya Mbeya City.
Juma Shambuni alijaribu kumdhibiti John Bocco, lakini akili yake ilikuwa inataka, mwili wake ulikuwa unakataa kumkabili John Raphael Bocco.
Na Mbeya City nao wamecharuka, nao wanakuja sasa.
Naam. Weka vizuri, anagonga kule, bado unachezwa ule mpira unaondoshwa, anaweka tena, wanakwenda tena Simba, lakini bado mipango yao haijakaa barabara. Kapombe anajaza, anaweka tena, weka tena kule, cheza mpira unaondosha vizuri. Clatous Chama, Triple C ameanza yale mambo sasa. Dilunga, Hassan Dilunga jaza na mimina kule, goal kick.
Kocha wa Mbeya City kuangalia viungo wake hawaelewani sana. Matokeo yake kwamba Kibu Dennis anakuwa anachoka yeye tu,
Ko simama, anakataa Shemvuni, mara hii amefanikiwa. Kunambi cheza Saidi Hamisi Ndemla, jaza kule, mpira unakwenda nje, goal kick.
kwamba bado vijana wa timu hii ya Mbeya City hasa wachezaji wa viungo wanashindwa sasa kukabiliana na wachezaji hao Ndemla.
Haya, Chama Richard poteza, bado anawekwa vizuri, anaingia Mbeya City sasa, cheza la koga kule, kichwa la kwenda mpira ule nje, goal kick.
Unaona kuhakikisha bado, lakini mambo sio mazuri kwake. Na kwa upande wa timu ya Simba leo unaweza kusema ball brain wa Simba leo ni Jonas Gerard Mkude mpaka hivi sasa.
Navutwa ile bado taratibu, anacheza Kevin John, toa pasi maridadi kabisa, anajazwa tena na kuja moja kwa moja, Aisha anacheza ule mpira. Kibu Dennis mchezewa madhambi,
Huyu ni Dennis Kibu. Wachezaji wa timu ya Simba wanajaribu kumwangalia kwa umakini kweli kweli. Mchezaji huyu tayari ameadhibiwa kadi ya njano, mchezaji Hamis Ndemla kutokana na kucheza ndivyo sivyo kumchezea Kibu Dennis.
Kadi ya njano. Mpira ni mapumziko, dakika 45 za kipindi cha kwanza zinawapeleka wachezaji wa timu zote mbili. Huyu ndo mfungaji nahodha wa timu ya Simba John Raphael Bocco.
Gozi lile la ng'ombe liloambwa vizuri kabisa na kutengenezwa mpira.
Amewaelekeza mambo fulani waweze kuongeza juhudi. Alikadhalika pengine makocha wa timu ya Mbeya City wameshaangalia mapungufu yako wapi kurekebisha. Sasa tutaraji mchezo wenye ushindani zaidi katika kipindi hiki.
Mabadiliko kwa upande wa timu ya Simba. Naam, huyu ni Kope Mushimba ama Chris Mugalu
Goalkeeper huyu akauwai na kauanza, lakini inaonekana tayari Josh kuna dhambi alifanyiwa kidogo katika eka eka au katika ile pilika pilika ya kutafuta mpira.
amepata dhoruba katika kuania mpira ule na Kelvin John. Bahati mbaya aweka tena katika himaya taratibu. Saidi Hamisi Ndemla chezeka madhambi na ambaye amechezewa ndivyo sivyo. Saidi Hamisi Ndemla,
Alicheza vibaya beki wa timu hii, nahodha huyu
Medi cheza bado anapangua goalkeeper Lamek Kamnyonga, cheza maridadi kabisa ile Lamek Kamnyonga. Hii ndio ile ambayo Medi alitumia chakula.
ndio ile Mugalu alikuwa katika nafasi nzuri, lakini tayari goalkeeper akawa mjanja na kuweza kutoa mpira pale.
Mlinda mlango amefanya kazi ya maana na ya ziada. Weka tena Kibu Dennis, chezewa madhambi,
Dar es Salaam Kibu Dennis anasababisha Ibrahim amekuonywa kwa kadi ya njano muda huu, huku Kibu Dennis akiwa chini anagalauka. Ni mchezaji ambaye kwa kweli hatari kweli kweli, kama nilivyokueleza pale awali, mchezaji ambaye alisajiliwa katika kikosi hiki cha Mbeya City akitokea kubwa kuonyesha kipaji chake, kuonyesha uwezo wake katika kikosi hiki ambacho amekutana na timu ambayo kiwango bora kabisa.
weka pale ole, imekuwa ni mboga kwa mlinda mlango Aishi Manula.
Bado Aishi Manula muda mwingi kutulia bila mpira kuja kwake. Hivyo vijana wa timu ya Mbeya City wanajitahidi, wanajaribu nao kupanua uwanja. Wengine alama tatu siku ya leo. Mpaka hivi sasa bado Simba wanaongoza kwa bao 1-0.
Haya, matumizi ya nguvu yametawala kwa pande zote mbili. Weka Kapombe, jibiwa kulora kwenda kule, cheza na goalkeeper Lamek Kamnyonga kama kawaida. Mwamuzi anasema hii haikubaliki. Jonas Mkude uliingia kwa Kelvin John katika hali ambayo haikubaliki. Alianza Saidi Hamisi Ndemla, lakini Mkude akaja akamaliza.
Na Kevin ameshaonekana kwamba ana thamani katika kikosi hiki.
Haya, nafasi nyingine kwa Mbeya City, tayari mpira uliokwisha toka. Alibaini kwamba mpira ule tayari ulikwisha toka. Mohamed Hussein wakati huo yuko chini mchezaji mmoja wa timu ya Mbeya City.
Naam, amepata maumivu Mpoki hivyo bado ilikuwa hatari kweli kweli. Anapata maumivu Kenneth Kunambi yuko chini pale.
Ukimwangalia Mohamed Kagere anaonekana kuwa na uchu mkubwa wa kuweza kucheka na nyavu, lakini anaonekana amepata dhoruba kidogo katika purukushani zile, na Martin Sanya akimpa maelekezo ya kufanya. Anatolewa nje Mpoki Mwakinyuke, mlinzi huyu wa kutumainiwa, lakini hata hivyo Martin Sanya anasisitiza kwamba Meddie Kagere ni vyema kwanza utoke nje, alafu utaomba ridhaa ya kurejea kiwanjani. Martin Sanya anamwambia nenda nje kwa taratibu, kanuni na sheria za mchezo huu. Alikwenda akagonga kichwa, kinaonekana kidogo ile tafulani imeleta shida, na hii ndio ile iliyoleta kizaazaa. Mlinda mlango amelazimika kufanya pia kazi ya ziada. Chris naipoteza ile pasi, anacheza Al-Jihad Joash Onyango, na mwamuzi anasema ni madhambi. Kelvin John alikwenda akacheza ndivyo sivyo. Maridadi Juma Shemvuni, Abdul kuja vizuri, hatari. Haya,
Ni Dennis Kibo ambaye kwa kweli kama weleza pale awali kwamba ni mchezaji wa kuchungwa sana. Alijaribu, alikuwa katikati ya mabeki wa timu ya Simba Dar es Salaam, na mpira tayari alikuwa amekwisha elekezwa katika lango la timu hii ya Simba. Bahati mbaya tu, sio bahati yake, tayari alitokea Joshua Onyango akauondoa mpira ule pale.
Lakini kwa namna ambavyo hali halisi ilivyo, Tom, Simba wanataka kufanya mabadiliko.
Na tayari Sheva anaingia, anakwenda nje, Dilunga Hassan, mchezaji ambaye anampa nafasi Miraji Athmani, mchezaji ambaye katika msimu uliopita katika klabu ya soka Simba alikuwa na msimu mzuri sana, baadaye akawa amejeruhi. Inaonekana dhahiri kwamba kutoka kwa John Bocco, kwa sababu alikuwa anajaribu kutoka, kuna mabadiliko yanafanyika hivi sasa, anakwenda nje Boban.
Naam, Suleiman Ibrahim Rashid Mchelenga ameingia. Rashid
Naam, Chelenga ni mchezaji mzuri ambaye kama unakumbuka ni msimu wake wa kwanza katika kikosi hiki cha Mbeya City.
John Kude anapiga shuti la mbali na katika mpira unakwenda nje.
Jonas Mkude, Gerard katika ile harakati ya kuhakikisha kwamba pengine anapeleka mpira makocha wa timu ya Simba hawa.
Selemani Matola,
Kuna mabadiliko, anakwenda benchi, Ndemla anaingia Erasto Nyoni, mchezaji mkongwe, mchezaji wa siku nyingi sana katika kikosi hiki cha timu ya Simba.
Kibu Dennis. Kibu Dennis Muzi anamwambia fanya subira kwanza.
Naam, hapa unaona kabisa mchezaji Shabalala Mohamed Hussein alikwenda uvunguni mwa Kibu Dennis, lakini Kibu Dennis anasema namna gani, mbona unaingia hivyo?
Naam.
Na anatoka nje Kibu Dennis.
Ya, mwalimu ameona bora amnusuru kwa takriban dakika 3 zilizosalia. Mpira umekwisha dakika 90 za mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara baina ya wenyeji Mbeya City na Simba unamalizika kwa Simba kupata pointi zote tatu na wanajiongezea alama 3 zaidi, wanafikisha pointi 29 na kwa sasa wakimsimamo wanalazimika kusogea hadi nafasi ya pili wakiwaacha Azam FC wakiwa na zile alama zao 27. Na takwimu zetu zinatuonyesha mashuti yaliyolenga lango ni mawili kwa wenyeji, matatu kwa Simba, na mashuti ambayo kulenga lango ni matatu kwa Mbeya City, manne kwa Simba. Kona ikipigwa moja na Mbeya City, wakati kona moja pia ikipigwa na Simba. Madhambi mara 16 wakifanya Mbeya City, Simba wakifanya madhambi mara 13, kuotea Mbeya City mara 3, Simba mara 3. Kadi ya njano ikitoka kwa Mbeya City, wakati Simba akipata kadi mbili. Hakuna kadi nyekundu. Mbeya City wakimiliki mpira asilimia 45 na 55 kwa Simba. Hizo ndio takwimu za mchezo wa leo hadi mwisho. Mbeya City 0 Simba 1. Asante na kwaherini.